Nakwaje mzee?
Shwari brother.
Kawa kawa.
Kama kawa.
Harakati ziko poa.
Nashukuru Mungu.
Okay, mishe ziko poa lakini.
Fresh.
AKA
Kombwa.
Naona mishemishe harakati ni nyingi sana siku ya leo.
Yaani tuseme kwamba ndo maandalizi yameanza.
Maandalizi yameanza.
Yeah.
Mtoko wa leo ukoje? Unapigilia kiasilia sana. Hii kwa nini?
Nikisema kwamba kiasilia zaidi sana ni niko na design wangu hapa.
Okay. Right.
Na maana ameniambia kwamba kuna vitu na yeye kuna kodi zake. Na maana kama kuna maswali ya kodi nilizotupia hapa mnaweza mkamuuliza mwenyewe, anaweza katisha sana. Na maana mimi hapa navalishwa tu yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Watu wengi wanahoji kuwa hiyo tarehe 30 sawa? Tukiachana na Nyago na tukiachana na wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya Bisoshi, sawa? Kuhusiana na issue ambayo uliongelea kuwa KD ni msanii ambaye hatakiwi kuwepo pale. Washikaji wengi wanahoji baada ya kuachana kwa Grand Music ya KD Mnyama na ya kwenu, haijawahi kufikia hatua kweli Nyago ukakumbuka zile favor au tuseme maisha ambayo mliishi na KD hapo before ushikaji nini? Haijawahi kutokea ukamisi vitu kama na hivyo au ukamisi mshikaji kwa kumuonea huruma labda ni mdogo wangu acha apite tu tufanye kazi.
Management ambayo Kediana amebaki nayo ina nguvu sana kuliko hata management ambayo mimi nayo. Sema mimi waga ni mtu ambaye kwamba ukiniona maisha yangu unanikuta kama nina hela wakati sina hata hela.
Okay. Okay.
Sasa Kedi ukimuona unamuona kama ana njaa wakati ana hela. Kwa hiyo hivyo vitu tofauti. Kwa hiyo nikisema tu kwamba ninamuonea huruma wakati yeye ana maisha mazuri kwa sababu kule management yake ina nguvu.
Okay.
Labda yeye sasa ndo aniusikilie mimi huruma kwa sababu hata maisha yangu na yeye mwenyewe anayajua.
Right.
Lakini kikubwa kwamba yule ni mdogo wangu na tulifanya ile interview nafikiri Gizi aliona akanifuata inbox, hamna, yule ni mdogo wetu, usimkazie sana nini na nini.
Okay.
Kuna maamuzi mengine ambayo niliyachukua, lakini kikubwa tumpe Mungu nafasi atushawishi awepo pale kwenye sherehe yetu.
Okay.
Yes.
Leo maandalizi ya picha. Hii picha inahusika nini hasa kwenye EP yetu ambayo tunaenda kuizindua tarehe 30?
Hapa navaa uhalisia wa mwana wa Fizi.
Okay.
Watu wetu wa zamani walikuwa wanavaa nini, walikuwa wanavalishwa nini? Nafikiri ndo designer alivyoniambia kwamba wewe unaandaa tukio la mwana wa Fizi, inatakiwa ufanye kitu kama mwana wa Fizi. Kwa hiyo narudishwa kwetu sasa, hapa ndo naanza kufaa. Kwa hiyo nikipiga picha hapa inakuwa ni kama Fizi yenyewe vile tu.
Okay.
Yes.
Na kwenye EP ambayo unaenda kuzindua tarehe 30 kuna ngoma ambayo umeifanyia kama asili asili ambayo itakuwa na shooting ambayo inaendana na hivi vitu ambavyo mnavifanya hapa leo.
Kwenye EP yetu inawezekana, lakini tulivyoenda kule kwetu Fizi sisi tulienda mavazi ya watu ambao washapata maisha wako fresh.
Right.
Yes. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba uhalisia utakuwa kwenye, kwa sababu mimi nitakuwa ninatoka falme nyingine naenda kwetu sasa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile falme nyingine kutakuwa kuna mavazi kama haya. Kwa hiyo mimi sitakuwa mwenyeji wa kule sana. Na maana nikitoka kule sana unavaa mavazi ya kwetu, kwa sababu kwetu sisi kwa uhalisia sasa hivi hawavai tena mavazi ya hivi. Washakuwa watu ambao wanajielewa.
Right.
Yes. Kwa hiyo kwenye uhalisia ambao nitatoka kule afu nikifika kule nakuwa mwenyeji wa kule kwetu.
Hapa nyumbani kwetu tuna wapiga picha wengi na wakutosha na wenye vipaji vikubwa. Nini ambacho kilikushawishi kwa mshikaji ambaye ni HB?
Wacha kwanza, na mimi napenda kwanza kwa sababu anajituma. Kwa sababu ukiona wapiga picha wengi sasa hivi washamia kwenye director.
Right.
Sasa yeye bado amedumu kwenye upigaji wa picha. Kwa hiyo lazima nimsupport kwa sababu ni mwanangu na tunashikaji tena tarehe 30 atanisupport.
Okay.
Yes.
Na siku ya leo nini picha ambazo unakuja kuzipiga? Sawa, zinazidi 3, 2, ngapi? Unapiga picha mbili au unapiga picha moja?
Hapa napiga picha mbili.
Picha mbili.
Yeah.
Kila picha imebeba thamani ya shilingi ngapi?
Picha sasa labda yeye mwenyewe aongee, maana hatujaongea bei.
Right.
Atakaniambia kwamba brother hapa tumetumia 10,000, ni hiyo hiyo.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa time yako.
Asante brother.
Lakini pia mshikaji, naona upo busy sana na kazi.
Unyama mwingi.
Job business.
Na nakubali.
Mpigaji picha yani wewe mshikaji wangu, wewe mzee wa location unatisha sana upande ule. Leo unahusika kwenye uandaaji nini wa kumwandaa mshikaji kuhusiana na swala la outfit. Hii kwa nini?
Hiyo ilitokea iwe hivyo kwa sababu jamaa mwenyewe anaandaa shughuli na inabidi kuwe na tukio fulani fulani, inabidi jamaa aandaliwe vitu kama na hivyo ili siku yenyewe iwe ni siku ambayo ina unyama mwingi.
Okay. Right. Okay. Okay.
Sasa lazima tuandae matukio ambayo mtu mwenyewe akiangalia sema ndio hichi kinafanana na uhalisia wenyewe.
Okay.
Maana tukio yenyewe inaitwa ni mwana wa Fizi.
Right.
Na Fizi before huko kulikuwa vitu vya asili asili vitu kama na hivyo.
Okay.
Sasa inabidi tufanye kitu ambacho kinafanana uhalisia wenyewe. Unajua ukubwa wa jina, ukubwa wa tukio unaanza kwa jina.
Yes.
Sasa IP inabeba jina la mwana wa Fizi.
Okay.
Lazima tufanye vitu ambavyo vinafanana uhalisia wenyewe. Yeah.
Kwa nini hawakubezi sana kwenye fashion ukaamua kuchukua mavazi ya kiganga nini, masuala ya kienyeji yenyeji haya?
Na fashion zipo.
Okay.
Na fashion zipo kwa picha bado ni nyingi sana na ambazo zinakuja.
Okay.
Sio hii tu.
Right.
Kwa hizi zinahitajika na fashion pia zinahitajika.
Okay.
Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa na uhalisia wake blaza.
Miaka miwili iliyopita, sawa, wewe ni mshikaji ambaye ulitisha sana kwenye picha zako, zaidi sana picha hizo zilibezi kwenye tarehe 30 hiyo hiyo ambayo ni tarehe 30 ambayo mshikaji anaenda kuzindua EP yake. Ulikuwa unapiga picha kali na zenye unyamwezi wa kutosha, sawa? Kwa mwezi huu tutegemee nini hasa?
Picha zipo, picha za kwangu binafsi zipo na nishazipiga tayari, makameramani wanazifanyia kazi.
Okay. Za kwako binafsi, yes. Right.
Kwa hiyo watu wakae suni siku hiyo tu ya tarehe 30, picha zipo na zitakuwa out bila shaka.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Unatarajia kuona nini cha ajabu sana tarehe 30 ambayo mshikaji anaenda kuzindua EP yake?
Itakuwa ni IP ya kihistoria ambayo haijawahi kufanyika hapa Kembo.
Okay.
Sasa hicho ni cha ajabu mojawapo ambacho nakiona, natarajia kukiona.
Okay.
Hivyo.
Aha. Na kumpangia mshikaji outfit nini imegharimu kama kiasi gani kwa upande wako?
Imegharimu pesa ndefu.
Okay.
Sema unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaviongea mtu matajiri akasema na brand zote ile kumbe pesa yenyewe ndio hiyo tu.
Right. Yeah.
Sasa na kuna wasanii wengine labda anatamani yeye afanye IP. Sasa wewe ukisema picha iligharimu pesa shilingi ngapi au location yote kwa ujumbe iligharimu pesa kadhaa, pesa yote ndefu hii.
Okay.
Kwa hiyo unamkatisha mtu imani ya yeye kufanya kitu.
Right.
Kwa hiyo niseme kwamba kuhusu gharama za picha yenyewe no comment kuhusu hiyo.
No comment.
Yeah.
Tusubiri kuona chuma kutoka kwa photographer au sio?
Nakubali hiyo IP unyama mwingi.
Unyama. Bana, nikushukuru wewe ambaye bado upo nasi kupitia Alobo Vibes TV, na nikushukuru wewe ambaye unachukua time yako kufuatilia matukio yote kupitia media yetu pendwa. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na kuendelea kushow love kupitia Alobo Vibes TV. Kwa matukio zaidi kuhusiana na EP ya Mwana wa Fizi, basi stay tuned kupitia Alobo Vibe. Tunapenda sana. Alafu behind the camera ni Watch B. Huyu mshikaji ndio mshikaji ambaye atahusika kwenye picha siku ya leo. Kwa hiyo subiri tuone unyama wa mshikaji uko wapi. Asante sana, kaa nasi kwa matukio zaidi.
Ngoja nipate jimbo, kuna jimbo yangu nakuja. Kwenye
Nitakupiga mimi.
Utanipiga wewe. Lobo Vibes.
Mm.
Mutura iko wapi hivi Spy?
Mm?
Simuoni siku hizi. Uko Burundi?
Hamna.
Aisha kwa umu.
Yupo sema sana mambo yake mengi.
Tula.
Mbona unamuona?
Mambo mengi kweli.
Na mengi siku hizi spy mwenyewe mkorofi.
Korofi. Alitusapotiki lakini sioni tena mchango wake tena. Sio kweli, mimi sina gari macho. Sasa piga 5G. Ndio na lens nzuri. Hii ambayo ya tukipiga hizi picha inaonekana kama usiku.
Itaonekana
Kama usiku. Mnaonaje?
kama usiku.
Kama usiku hivi. Inaonekana hivi.
Piga bila flash.
Piga bila flash inaonekana hivi.
Ya sana. Hivi vitangu sasa.
Unaingia kwenye maji.
Mwanangu nishuti
Kama unaingia kwenye maji, subiri.
kwenye simu.
Sasa
Ona kama unaingia kwenye maji anzia kuingia hapo.
Ndio nishuti ile
Unaona kanyaga hilo jiwe hilo. Ukikanyaga hilo jiwe kuna kadimbwi kadogo kanani kapita.
angalia nishuti mwanangu.
Naomba kamera yangu hapa ya.
Ona kuna jiwa sasa.
Mambo makini unahitajika sana. Hata hapa na kawaida na kazi.
Hivi yani unyama.
Wapi? Weka pale wanakaa.
Kwa hiyo kutawachwa nani?
Mwana prison here.
Hapo kuna
Vaa kwanza kamera, vaa kwanza kamera shingoni, vaa kwanza kamera.
Ingia. Ingia hapa.
Walobo hata tupa gambo. Sasa kimechukua ile clip yangu mimi nataka kudondoka hivi. Walobo umechukua. Hapo
Ipandisha hiyo kidogo. Hiyo ya kichwani, subira karibu kupiga hii alafu utapandisha.
Wasubiri nipige mimi ya flash, yani nitapiga ya duru na flash. Yaani unawasha simu kwa hapa. Anawasha simu anapata vizuri.
Kwanza si
Anapata vizuri.
nyama.
Ile jamaa wana kumalizia.
Pandisha hiyo nani hiyo? Au kana nini? Kana kika kule tumadude. Mpandishe. Hizo.
Angalia kwanza, angalia kwa hivi. Hivi
Mimi nataka nikae hapa.
Subiri muoneshe nini? Tuone nani hapo juu. Sisi nikuta.
Angalisho kamera isiroane hiyo HB.
Wala mwito na wala. Mimi kwa nitoa juu.
Aise.
We shoot ya lobo, shoot tu. Kwa pia wa.
Ah. Kazi ni kazi.
Sasa haya maji hakuna uwezekano wa kuja onekana kwa
Hakuna kama mama. Baba yupo majini sasa hivi anahangaika atafuta tonge. Just imagine.
Hapo hakuna cha mama bro.
Ah, hiyo kauli yao waitengeneze bana.
Alobo ushapata na bora ya content.
Yaani usingeoga.
Ama nimeharibu.
Yaani hapo ndo umeharibu kabisa.
Ndio nini wewe?
Ndio nimeweka pesa vizuri kabisa. Yaani hapa ni magharibi. Ndio hapa mlalo. Hiyo toa.
Makaa.
Kwa nini tusiache haka tuchukue kitambaa tuzime tena hapa?
Kitambaa.
Ile ya juu. Ukitaka alobo vibes.
Naona hiyo rangi imekataa kutoka hiyo.
Rangi imezingua.
Changamoto za kazi.
Hapa tulikuwa tupige picha nyingine moja. Sasa rangi inatakiwa itoke iwe kawaida tu.
Okay.
Na. Sasa sijui baba hapo madogo. Hao hivi.
Chukueni hata kinguo nini, pitisheni pitisheni hapo. Kinguo kitoi kwani?
Yaani hapa hadi mafuta taa.
Nguo hapa ito.
Mafuta hata hapo ndo anatoa.
Sasa hapa ndo. Bana mbele sasa.
Yaani tungepige kwanza ya kwanza. Hiyo si ni rangi.
Unataka.
Sasa jamaa. Aje.
Tukua content tu hapo.
Uko na akili gani yani?
Kumbe nilikuwa natuliza, nilikuwa na shit.
Eh.
Kwani jamaa.
Alikuwa tuliza kwa anacheka. Nalishuti kaka kakaboka hako.
Aya.
Ingia tena kwenye maji. Alobo weke title jana.
Oh, unaona changamoto za kazi kuna deki zako.
Alafu uweke jambisi ya nyama.
Oga usoni kaka, oga usoni. Wa, hizo ambazo kwani mimi niko uchi. Oga usoni. Sasa maji.
Ajibia jambisi ya nyama. Kazi kazi kwa wapi? Ndio piga picha.
Nataka huko nimekata hivi.
Sasa hapa ni kazi ngumu sana.
Oh.
Sababu ni sababu ni
Angalia kwa kule.
si hapo sasa.
Hapa sawa. Au fresh.
Hapa.
Alafu nyewe mademu. Alafu yangu inachukua kirahisi tuna ila. Wewe itakutoka puani. Unaona hapo tunapoteseka.
Mshikaji kama kamzuka fulani.
Acha kuniaibisha wewe.
Uza kama kajini hivi.
Acha kuniaibisha. Si nimetoka lakini.
Imetoka.
Sasa mnasema kama jini vipi tena? Pale mwanzoni.
Eh? Eko mamawe. Sasa hivi anajiita mwana wa Fizi.
Mwana Fizi sasa hivi hapa tushamaliza.
Pesa ngumu.
Pesa ngumu kudadeki zenu.
Jaka piga usipige pango picha za uchi.
Alafu mnatuona tu mnaanza kutuchamba tu. Wadogo hapo wameboronga pumbavu wewe. Unajua
Mdogo wako alikiapiga picha za uchi za mwana wa Fizi.
nani? Ah, Bobo.
Bo.
Ndio nikasema, au dogo umeanza nini dogo?
Yaani tukaa tu studio yetu akaleta ibapesi nikamwambia pale ukaa buchi do we ufiche hapa tukitia.
Ah, ni wewe wapi? Sasa tumeweka na kipenzi alafu ndo wapite pale kipenzi kichini kidogo.
Ah, sura vile tu ile ndio trend vile ndio trend.
Hapo imekaa.
Eh bwana.
Kadeki, nimeboa. Mwana wa Fizi.
Kombo mawe.
Acha tuoneshe njia wadogo zetu wale vizuri. Anateleza anachukua. Wanatia hivi wote
Moto.
Yaani unipiga kubata ya kuzima. Niko sawa. Sura inawasha, yani nimetoka lakini sura inawasha.
Inawashi.
Wanakuchubua, wanatoka kwa nguvu. Ungekuwa na mafuta hata ndonge.
Nimekuoga.
Kisha hivi.
Unapitisha afu unapiga sabuni unaweka.
Alafu unaweka sabuni.
Sasa nyinyi mlikuwa mna essence, sisi mmeboronga nini? Si ni kidogo tu mngepiga tu hapo usoni tu.
Si ndo? Kidogo.
Kumbe hapa wana tuna mafuta hapa. Sasa imepiga tu kidogo.
Hapo inatoa kabisa.
Umeona sasa tuwekee kidogo maana mimi naona kama sura inawasha au mjagi kutoa.
Wapatie dogo. Kupita kutoa. Ndo huku ndo huku.
Pata kakitambaa.
Ni huko.
Kale kitambaa kenye kalikuwa na maji hapo pale
Pia tu kwa kitambaa. Mimi nishakwambia yanakuwa madogo. Nikifika pale Na bado.
Bado Bembe to the world lazima ifike. Sema watu tu hawaelewi. Lakini atakuja kunielewa siku mimi napiga collab ya Diamond. Ah, Diamond Jacobeni. Ah, watu wataweuka. Sijui wataficha sura wapi kudadeki. Au nafanya na Burna Boy.
Utaimba kibembe?
Mimi? Blaza. Tena verse nzima. Kwa sababu najua mimi hata nikifanya nini kwa Diamond, watu hata wakisikia tu watapenda. Na tena mimi ni Nyago blaza.
Alafu mnakuwa na show show. Unajikuta show zako sawa sawa za Diamond.
Na mimi nikipewa nafasi, Diamond akinipa nafasi, mimi siwezi karibu kama kina Jux au kina nani. Nafasi tu blaza. Amejichanganya.
Unaitusua.
Hapo hapo naitumia vizuri. Mambo ya Ulaya siendi.
Utakuwa chawa.
Ah, siwezi kawa cha, mimi sinafanya kazi na natoboa blaza. Nishatoboa. Yaani nishapata tu jina kwa sababu mimi najijua nilivyo. Mimi na nyota kama kwake. Sasa yeye ameshanipatia nafasi.
Nyago man.
Ninaanza kupotea. Wewe brother, wewe unaona tu vipengele vyetu tunakuwa tunaendana.
Ah, ila hivi.
Diamond akimtoa mtu sasa hivi yuko na Zuchu na mimi niko na Dogo Zuu. Wewe unamuona hata hivyo vitu blaza. Hao mwangaliaje?
Sio kweli.
Kipindi yuko na Harmonize, mimi nilikuwa na Ngirula. Unaona? Kitu kama hivyo.
Harmonize kuondoka ya Ngurula akaondoka pia.
Ah, Ngirula si hajaondoka bado. Kwa Ngirula sasa hivi ndo kama nani? Tuseme nani? Rayvanny.
Rayvanny naye yupo bwana.
Ukimsema Konde Boy unamtaja.
Aliondoka ndio KD. KD ndo alikuwa Harmonize. Tufanye KD.
Unamtaja mwenzio.
Au Rizky ndo alikuwa Harmonize.
Kwa King.
Rizky ndo Harmonize. So kama Grand Music ilikuwa kama ndo kama Diamond. Tigers inakuwa Harmonize. Kwa hiyo Tigers ilitoka tukabaki sisi. Sasa hivi tushatengeneza wengine ndo kama Zuchu ya Dogo Zuu. Kwa hiyo mnaangalia blaza, tukifika duniani tunafika.
Nafikiri hapo tumemaliza wenyewe.
Kwa hapo natokea tuishike. Blaza tukae sasa tushike.
Inabidi sana hii nyota. Kila bro ni nyingi tu.
Hii ndio zone ya pili. Hapa ndo Fizi ya. Ndio nakuaga.
Diamond wetu.
Ndio nakuwa Fizi.
Hapo ndo Fizi hapo.
Kweli?
Hapo ndo Fizi hapo.
Wameniambia kwamba hapa ndo Fizi.
Mbona inatoka unyama?
Hivi ni kweli? Fizi ndo hapa. Ah. Wao wanarogiwa?
Watu njoo ushike mwanangu.
Asema le capitaine. Ai. Ah, blaza. Ba emewa wachengeleni oshibaloche. Ebembe to the world. Lazima.
Tunasemaga bembe tu sawa.
Nimesema watu nimewaambia nikifanya collab na Diamond wamebisha. Hata ananishoot naye amebisha. Subirieni. Subirieni. Kaeni tu hapo. Mniombee tu uzima. Basi. Nisife mapema.
Utakuwa umetoboa.
Nisife mapema. Blaza, mimi nanyota kama Diamond blaza.
Kufa sasa hivi hamna hapo.
Mimi ndo nachambuaga na watu, nikikosea watu wananitukana.
Jamaa baba Ibrahim.
Na ndo Diamond alivyo.
Napenda sana jamaa hapo.
Sasa unajikuta wewe unakuwa msanii,
Wache ona hii picha.
ndugu yako hawamjui, mama yako hawamjui.
Picha ikae maeneo fulani hapo mwanangu.
Sasa mimi mama yangu anamjua. Wasanii wangu wote ni mastaa. Sasa wewe unajikuta mtu isimame au ikae. Hii inaonekana au niache tu.
Hiyo iacha ionekane kwa upande wa huko.
Eko mawawe, eko mbwa Kibembe tiveon.
Ionekane kwa mbele.
Designer njoo kwanza. Hiyo touch yako angazia angazia bro. Wewe angazia bro. Wewe usiangazie.
Nini?
Na wewe usisogeze hivyo, rudia. Sawa na zaidi hapo.
Ndio twende.
Ndio. Tuangalie picha nzuri bro.
Achia, achia.
Niache.
Sasa unyama fulani.
Hapa tutapiga picha nyingi afu tunapita tunachagua mara hii ni picha ya jirudi tena.
Weka mkono hivyo hivyo hivyo.
Sasa sisogea sana na ni dogo.
Vile vyako vya vidole viwili vile.
Hapa.
Hiyo. Hiyo.
Jamaa niko nakuonesha wewe picha vipi?
Bwana, simu yako huku.
Ile nyingine.
Ona.
Rudia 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 tu. Yaani.
Achia.
Twende twende. Ila bado bro.
Nyingine tena.
Hivyo.
Bado tena.
Nifungue macho sasa.
Hiyo nishaipenda.
Hiyo bendera inaua mwanangu.
Fungua macho kwanza.
Fungua macho, fungua macho. Anatoa mbu na yeye. Kumbe na yeye ni binadamu eh. Mimi fikiria mnyama. Mwanangu tumeua.
Hiyo huko nyuma kidogo. Twende mbele, twende mbele kuna. Hiyo hiyo. Iko vizuri chini na hiyo. Na hiyo nyingine. Hii naiona sana. Ile ambayo imetoka hapo nimeona. Hii. Inayofuata. Hiyo na hii. Tena kusimama zimekaa.
Hii hapa.
Hii.